Tunaendelea na agenda yetu ile ya kwamba tuendelee kukataa kuondolewa katika nafasi za kiroho. Lugha ninayotumia ni lugha ambayo natamani kuirahisisha zaidi ya hapa, labda nakosa maneno ya kuirahisisha, lakini nataka nachomaanisha ni kwamba vyovyote unavyoweza kujiona na vyovyote unavyoweza kupata na ushindi wote unaweza kutembea ndani mwake ni matokeo ya namna ulivyo na nguvu ya kucontrol kwenye ulimwengu wa roho, ulivyo na nguvu ya kutawala, kumiliki ndani ya ulimwengu wa roho. Inatokana na ukubwa wa madaraka unaotembea nayo katika ulimwengu wa roho. Mnanielewa vizuri? Hakuna kinachokuja kwa matokeo kwenye ulimwengu wa nje ambacho hakitokani na muhusika. Wale wanaotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho wanakuonaje? Wanakuona kwenye nafasi ipi? Wanaona madaraka gani unatembea nayo? Jina la Bwana barikiwe. Wanaona mamlaka gani unatembea nayo? Wanaona nguvu gani unatembea nayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kushushwa au kupanda haianzii tu kwenye ulimwengu unaoonekana, inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Usiposhinda huko ni vigumu kushinda kwenye ulimwengu unaoonekana. Usipofanikiwa huko ni vigumu kufanikiwa kwenye ulimwengu unaoonekana. Ndio hasa hasa maana lile andiko la Mtume Yohana anaandika, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa standard ni mafanikio ya rohoni mtu anayokuwa nayo. Mafanikio ya ulimwengu wa roho ndio yanaozaa mafanikio ya afya na ndio yanazaa mafanikio kwenye maeneo mengine ya maisha. Na shetani anapotushinda huanzia kutushinda kwenye maeneo. Anakunyima anakupokonya maombi, anakupokonya uwezo wa kuamini, anakupokonya akili kufunguka, kupambanua mambo ya kimungu, anakunyang'anya ile. Unakuwa kwenye mambo ya kawaida mengine ni mwepesi, unaelewa kwa haraka. Yakija mambo ya kiroho unakuwa mbumbumbu fulani hivi. Haleluya. Yakitokea mambo ya kimungu, mambo ya kujua upiteje, ukabili hili vipi, ukabili hivi, unakuwa mbumbu. Kuna watu mimi huwa nawaona ni wazuri sana, uelewa wao ni mkubwa, uzoefu wao kwenye wokovu ni mkubwa, akili yao kwenye mambo mengi ni kubwa, lakini unakuta labda ameonewa tu na nguvu za giza. Kuna mchawi tu kaja kamuingizia kakitu kake kadogo, kamekuwa kama kakichomi fulani na vitu vingine vinamsumbua, usingizi halali vizuri. Halafu unamuuliza, kwani hiyo wagu unaomba namna gani? Haleluya. Anakuambia, Mungu, mimi niko mikononi mwako, mimi nimejisalimisha kwako, wewe mwenyewe Mungu, naomba niponye, naomba nishindie, naomba niondolee magonjwa haya, naomba nisaidie, unipe hiyo. Mwambie, lakini kwa namna ulivyo unapaswa kuwa unajua kwamba hiki ni cha kukemea, na kukemea maana yake ni kusema kwa jina la Yesu, wewe nende kusikia hapa, toka kwa jina la Yesu, nisikusikie tena. Lakini unakuta mtu wa miaka mingi hawezi kukumbuka hivyo, na anateseka na jambo dogo kweli, amefungwa hivi hapa, anatiwa uzito kwenye ufahamu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo ni natafuta lugha gani nirahisishe uelewe nasema nini, lakini nadhani mnaelewa, si ndio? Haleluya. Nikiwa namaanisha kile nilichosema jana kwamba usipoweza kumpindua shetani na mambo yake, yeye Hakuhurumii, anaweza kukupindua wewe. Umeelewa vizuri? Kama huna uwezo wa kumpindua wewe, yeye hata kuhurumia, atakupindua. Jina la Bwana barikiwe. Ndio maana Yesu akasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kuna kitu tunaita ukakamavu wa kiroho. Bwana Yesu sana. Kuna mambo mengine lazima uwe aggressive, uwe mkakamavu, uwe ni mtu ambaye hukubali haraka. Jina la Bwana barikiwe. Siku moja Divina, huyu binti yetu hapa mnamfahamu, shemasi wetu, alilazwa Bugando, mnakumbuka wengi, alivunjika mguu, alipata ajali akavunjika mguu. Ilikuwa ajali kubwa, akawa amelazwa Bugando. Sasa siku moja akiwa amelala wodini, akaona kama anaota, lakini haoti kama anaota hivi, kama kuna kitu kinakuja kama pumzi inamwishia hivi, kama hali fulani ya kufa inamuingia, yani hali ya kufa kabisa inaingia, anasikia kama anataka kufa, pumzi zinataka kukata na nini. Mwanzo alivyonieleza, akawa anaingia hali ya kusema kama ya kupokea hali hiyo, yani mimi kumbe nakufa, yani ni kama unajiachilia kwamba imeshakuwa sasa, huna namna. Lakini akasema humo humo baadaye nikashituka, hivi nakubali kufa? Haleluya! Akashituka yeye mwenyewe, hivi nakubali kufa kweli? Alama akaanza kukemea, kemea roho ya mauti, kemea, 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 sitaki kufa, sikubali kufa, ondoka roho ya mauti kwa jina la Yesu. Alafu akafunguka na ni mzima mpaka leo. Kuna watu hufa, kumbe wasinge kufa muda huu, lakini kwa sababu wao wanaamini kilichokuja chochote huna namna ya kufanya, inabidi waachilie kije kama kilivyokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana lazima kuwa aggressive, lazima kwenye mambo ya ulimwengu wa roho lazima ufike mahali fulani useme sikubali. Jina la Bwana barikiwe. Sikubali, sikubali kuendelea kuwa hivi, sikubali. Unajua haki zako kwanza, maandiko yamejaa haki zako, unazijua. Wale mnahudhuria semina, nilishawahi kuambia mauti ya Yesu na nini mauti ya Yesu ilifanya. Haleluya. Wale tulienda wote Rwamgasa, nilizungumza pengine kwa kina zaidi. Samuel tulikuwa wote na mke wangu tulikuwa wote, tulienda Rwamgasa. Na nani mwingine tulikuwa pamoja? Nani huyu hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilieleza mauti ya Yesu kwa namna ambavyo mimi naelewa, kwa sababu nimeshafanya hivyo. Kuna mambo nimeshawahi kuyazungumza nikaona ninavyofanya kazi. Aliwahi kuja hapa mmoja, baba mmoja anaitwa Dr. sijui nani, nimemsahau jina lake, liko kwenye simu yangu. Alikuwa ametokea Dar es Salaam. Ana kijana wake anasoma sauti sheria. Mwaka jana alikuwa anasoma mwaka wa kwanza yule kijana. Akili zimechanganyikiwa, amekuwa kichaa. Kuna ndugu mmoja anaitwa Herman, anasali hapa lakini anakuja kwa misimu. Wanaweza kaonekana baadaye msimu kapita haonekani kabisa. Kwa hiyo ni mshirika wa msimu. Herman katika kupata wateja, yeye ni taxi driver, akakodiwa na huyo mgeni kutoka Dar es Salaam. Kwenye maongezi hapa na pale kwenye gari yake akagundua mzee huyu ana shida, wakaongea sasa kwa kina, akamweleza habari ya yule mtoto na shida yake. Amechanganyikiwa, kijana amechanganyikiwa, amekuwa kichaa, sasa hasomi, anakimbia, mambo yameharibika. Mzee katoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuona kitu gani chaweza kufanyika, na yeye amechanganyikiwa, hajui hasa nini anafanya. Hospitali imeshindikana, imeshindikana kila namna, sasa hajui. Sasa akawa anaongea na huyu taxi driver, kumbe taxi driver anasali hapa. Akamwambia hiyo hali ya mtoto wake. Baadaye wakanipigia Herman akanipigia, uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Muda huo nilikuwa niko mjini. Niko mjini, tulitaka tukuone ofisini. Nikamwambia niko mjini mara moja. Mko wapi? Akasema tuko humu mjini. Nikamwambia njoo, nikawaelekeza mahali nipo, wakaja. Yule bwana yule akasema, mchungaji, tunakuhitaji kanisani, hapa hatuwezi kuongelea. Nikamwambia sasa hivi nakuja. Kwa hiyo nikadrive, nikatangulia, wao wakaja nyuma yangu. Yule kijana wanaye kwenye gari ya taxi ile na mzee yule na Herman. Mimi nikatangulia nikaingia ofisini. Wao wamekuja, wamefika hapo, palikuwa na hawajaweka kifusi ambacho waliweka muda fulani hapo, palikuwa na makorongo makorongo hapo. Gari kapunguza mwendo, akafungua mlango, akatoka mbio, akakimbia. Wakamkimbizana naye, wakampata, wakamleta ofisini. Nikamwambia kaa hapa. Nikaanza kuzungumza siri ya kifo cha Yesu na mambo Yesu alifanya kwenye kufa kwake, ambao wale tulikuwa Uramgasa niliyazungumza, na kama nadhani bado unayo zile rekodi za yale mafundisho, unaweza ukachukua kwa yule bwana ukasikiliza. Nikamwambia nitazungumza maneno haya, ninaamini chochote ambacho kimo ndani ya huyu bwana kinasikia maneno haya. Nikasema ninaamini hakuna nguvu inaweza kustahimili maneno hayo ninayozungumza, kwa sababu nilizungumza kwa siri za ndani namna shetani alivyoshindwa. Nilikuwa nazungumza hasa jinsi gani shetani alishindwa. Kwa hiyo nikasema. Alafu tulipomaliza, yule ndugu amesikiliza, yule kijana amesikiliza, ametulia tu vizuri, hana vurugu yoyote, hana onyeshe kuchanganyika kokote, amesikiliza kwa makini sana yale maneno. Mimi namuuliza maswali, ninapoendelea kuongea nauliza kama naelewa, najibu vizuri. Mwisho tukamaliza, nikamuita hapo karibu, nikamwekea mikono, nikamwombea, nikamwambia huyo ndiye ameshapona tayari. Na yule kijana amepona mpaka leo. Jina la Bwana barikiwe. Siku nyingine Glory akaniletea rafiki zake, na rafiki yake walisoma hapo Sunrise, wanaishi Kirumba. Ana dada yake alikuwa anasomea Dodoma, miguu na David, sijui kama ulihusika kumhudumia yule binti. Yule binti alikuwa ameshaacha na chuo. Yaani ameshaacha muda mrefu chuo, amerudi nyumbani tu sasa anaishi kwa sababu hakuna namna. Sikio wamemleta pale, alikuja na mama, akaja na mdogo wake huyo ambaye ndiye alipeleka taarifa pamoja na Glory. Wanakaa Kirumba Kigoto pale. Na mimi nishafika nyumbani kwao. Nikazungumza maneno hayo hayo. Nikazungumza yale maneno yanamwaibisha shetani kwamba ajue alivyoshindwa. Na nikamwambia hayo yanayofanya hiyo kitu kwenye huyo mtoto yanasikia. Nikiongea maneno haya hakuna uwezo kuendelea kuyastahimili. Haya ni maneno yenye nguvu sana ambayo shetani hataki yazungumzwe. Yakizungumzwa hapa ni shida kwao. Wakati nazungumza nikamaliza, nikamwambia sogea hapa, nikazungusha kiti changu kinazunguka na akakaa mbele yangu, nikaweka mikono kwa muda mfupi tu kwenye miguu yake, alafu nikamwambia tembea. Alikuwa akikanyaga mahali kama hapa ambapo papo rafu, hawezi, naumia kama nakanyaga kwenye vidonda. Alikuwa kama anakuwa kama amekanyaga vidonda. Akatembea, akaanza kucheka. Akatembea kazunguka, nikamwambia nenda nje kule kwenye kokoto kabisa huko kwenye nani, au kwenye nani, kwenye rafu pale, kwenye jamvi la rafu ambapo hapana nani, sio vigae. Akatembea akarudi anacheka. Akasema nimepona, sisikii maumivu kabisa. Mama akaanza kulia. Basi ilikuwa ni tatizo la muda mrefu na mtoto ameshaacha shule. Yeye alikuwa anasoma chuo Dodoma. Ameshaacha chuo na akarudi na chuoni. Jina la Bwana barikiwe. Sasa ni swala tu la kuelewa Bwana Yesu alifanya kazi gani. Na ukifanikiwa kuelewa Bwana Yesu alifanya kazi gani, unaweza kusimama katika uelewa na ufahamu huo. Alafu kakataa vitu ambavyo lazima vikatae. Haleluya. Ukakataa na ukafukuza vitu ambavyo lazima uvifukuze. Ukakataa hali ambazo ni lazima uzikatae. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu nimesema shetani usipompindua na mambo yako ukayapindua akakaa nafasi yako vizuri, yeye atakuondoa.
Toka mahali sio pako kabisa, na utaishi maisha ambayo sio hasa lengo la Yesu kuja kwa ajili yako. Sio hasa kusudi la Bwana Yesu kuja hapa duniani kwa sababu yako. Na wengi shetani ametuweka, na wengine tumekuwa na nguvu kidogo. Ndio maana Yesu akasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaouteka. The violent. Kwenye maeneo mengine ya kiroho tunakuwa violent. Tunakuwa watu tunakuwa kama watu wa machachari fulani hivi. Tumfanyie shetani fujo. Haleluya. Kwa hiyo fundisha kumfanyia shetani fujo. Umeelewa vizuri? Siku nyingine uanze kunajua kumfanyia shetani fujo. Unajua kufanyia ulimwengu wa giza fujo, rafu. Watu wa mpira wanasema kucheza rafu, namchezea rafu. Haleluya. Anafika mahala na anaelewa hata yeye kwamba wa kuonea ni kina fulani na fulani na fulani, lakini huyu tunajiuliza mara mbili kabla hatujafikiria namna ya kumuonea. Haleluya. Kuna watu wengine shetani anamuonea ajisikiavyo vyovyote muda wowote, na kuna wengine ili amuonee inabidi ajiulize kwanza aje na mbinu ipi. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Asiwe afike mahala elewe si rahisi kukuonea. Afike mahala ajue wewe sio wa kuonewa kwa urahisi. Uonewi kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si rahisi tu atoke popote namna yote akuharibie vitu vyako. Afike mahala elewe sio rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nikawa nasema tusome kidogo kwenye Yoeli, ingawa baadaye nilipokuwa naendelea kutafakari Mungu ameniongeza na mstari mwingine, nikasema sasa nitaisoma yote miwili, na mimi nitaka hii agenda tuimalize leo, twende nyingine kesho. Haleluya. Yoeli nilikuwa nimewaambia kusoma jana, inazungumza jambo rahisi tu, ni mengi, inawezekana usielewe yote, lakini the central message, ujumbe wa muhimu katika yote yale uliyosoma, Mungu anataka tuishi kama jeshi lisiloshindwa. Ndio ujumbe mkubwa katika yote hayo. Kae kama jeshi ambalo hakuna kinachoshindikana mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeshi ambalo hakuna kitu kinashindikana mbele yake. Ndio hasa ujumbe katika ile mstari niliyowapa ambayo yuko katika Yoeli. Naomba nisome haraka haraka. Katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 11 anasema, moto unakula mbele yao na nyuma yao miali ya moto inateketeza. Hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu, naam hakuna aliyeokoka asipatikane nao. Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio. Kama mshindo wa magari ya vita ya vilele vya milima ndivyo warukavyo, kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita. Mbele yao watu wanahangaika, nyuso zao zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Hupiga mbio kama mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao, wala hapana mmoja msukumaye mwenzake. Huendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha. Tafsiri ya Kiingereza nimeipenda, inasema kwamba hata wakichomwa na mapanga hawadhuriki. Nimependa hii. Hawa hata ukimchoma panga hadhuriki. Jina la Bwana libarikiwe.
Hapa inasema hujifanyia njia katikati ya silaha. Hakuna silaha inawatisha. Umo umo silaha ziko mbele, wanapenya na wanaenda. Jina la Bwana barikiwe. Hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha, wala hawaachi kufuata njia yao. Hurukia mji, hupiga mbio juu ya ukuta, hupanda na kuingia ndani ya nyumba, huingia madirishani kama ingiavyo mwivi. Nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza, na nyota huacha kuangaza. Naye Bwana anatoa sauti mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana, kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kustahimili? Jina la Bwana barikiwe. Huyu Bwana alikuwa anaangalia maono ambayo yanakuja katika nyakati zetu. Kweli ni mmoja wa manabii ambaye Mungu alimpa ujumbe wa kanisa la siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianzia sura ya kwanza, anaonesha jinsi ambavyo kanisa lilipotea. Nitafundisha kwa ufupi, lakini kama kuna mmoja ameshawahi kuona kitabu kinaitwa Fimbo ya Mchungaji, mwandishi mmoja kati ya watu waliochangia kuandika kile kitabu amefafanua vizuri unabii wa Yoeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu ana kitabu kinaitwa The Shepherd's Staff au Fimbo ya Mchungaji, vipo vya Kiswahili na vya Kiingereza pia. Unaweza kutafuta mahali, kuna mahali mtu mmoja ameandika akafafanua vizuri sana unabii wa Yoeli. Haleluya. Haleluya. Yoeli ni mmoja wa manabii ambao walipewa ujumbe wa kanisa la siku za mwisho. Alipewa ujumbe wa namna kanisa lilivyoanguka baada ya enzi za mitume wa kwanza kutoka, mpaka likaja kipindi ambacho wale mlisoma, wale hasa wa theolojia wanaosoma historia ya Kikristo wanafahamu kile kipindi kinaitwa Dark Age, ambapo injili ilikufa kabisa yote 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 yote, kubakia kitu kimoja kinaitwa Roman Catholic, hakuna kitu kingine. Mpaka kwenye karne ya nadhani 15 au 16 alitokea Martin Luther, mambo yakaanza taratibu. Jina la Bwana barikiwe. Zile nyakati za Dark, Yoeli anasemea, anasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na madumadu, yaliyoliwa sazwa si na nzige yameliwa na nini, kila kitu kimeliwa. Maana yake ndivyo kanisa, anaongelea kanisa linavyoisha na likaisha kweli. Haleluya. Alafu mahali pengine anakuja anazungumza linavyorudi, nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu na kadhalika. Sasa hapa sura ya pili anaanza kueleza mwanzo wa namna kanisa linavyokuja kutokeza kwa ushindi mpaka kuja kwenye kulipeleka kwenye siku za mwisho. Sura ya pili mstari wa 24 anazungumza habari ya kuja kwa Roho wa Mungu. Haleluya. Roho atakavyolishukia kanisa. Anasema ni jeshi ambalo Mungu mwenyewe yuko mbele yake. Ni jeshi ambalo linatisha. Kanisa si dhaifu kama tunavyojiona wakati mwingine. Kanisa ni jeshi ambalo linatisha sana. Sisi tukijiona hatuelewi, lakini wanaofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, wachawi wachawi hao na wengine, kanisa likikaa vizuri mahali pake, wanaelewa vizuri sana. Jina la Bwana barikiwe. Wanaelewa kanisa linatisha. Kanisa ni jeshi ambalo linatisha. Yoeli aliliona akaona ni jeshi linatembea, likifika mahali kama hapo ni pa kijani, likipita hapo pamebaki jangwa, halibakizi kitu. Hakuna kitu cha adui kinabakia mahali kanisa linafanya kazi. Hakuna nguvu ya mwovu inabaki inafanya kazi mahali kanisa linafanya kazi. Jina la Bwana barikiwe. Analitoa mfano kama jeshi ambalo linaingia, halijui kama kuna ngome, kuna ukuta. Hakuna ukuta na wazuia, wanarukia ukuta. Haleluya. Alafu wanaingia ndani. Nyumba zilizoko humo ndani hawajali milango imefungwa, imefunguliwa, wanapita hata madirishani. Jina la Bwana barikiwe. Wanaingia kwa nguvu ambayo hakuna nguvu nyingine wala jeshi lingine linaistahimili. Anasema hivi, yale majeshi pinzani yanasimama na silaha, na halafu watu hawa ambao ni kanisa hawaogopi kwamba tupite njia ya kando tuzunguke, wananyoka hapo hapo, halafu wanapita katikati ya silaha na hawapindishi njia yao. Tafsiri nyingine nimesoma leo nikaipenda, inasema hata wakichomwa na mapanga hayawadhuru, wanajifanyia njia katikati ya silaha na hawapindishi njia yao. Lakini anasema tena wao kwa wao, wenyewe kwa wenyewe, hawapotoshi safu. Haleluya, hawagongani. Kuna neno ametumia nalipenda sana, hakuna amsukumaye mwenzake. Na hapo ndipo tunaposhindiwa. Baada ya kunyosha njia ya ushindi, tunasukumana wenyewe kwa hilo. Sio kanisa aliona Joeli. Kanisa liloona Yoeli inasema hakuna anayeondoka kwenye safu yake, wala hakuna mtu anasukuma mwenzake. Na adui ametuweza hapa. Na Mungu atusaidie mwaka 2020 hii kitu ya kusukumana isiwepo kwa jina la Yesu. Kusiweko na mmoja askari anamsukuma mwenzake. Anasema hakuna mtu ambaye anamsukuma mwenzake, wote wamenyoka kwenye safu zao, wote wanalinda safu zao, kila mtu yuko kwenye safu yake na wanaendelea mbele siku zote. Hakuna anayesimama amegota, amekwama, hakuna anayerudi nyuma, wote wanaendelea mbele. Ni mwaka wa kila mtu aendelee mbele kwa jina la Yesu. Kama ni kibiashara uendelee mbele, kama ni kihuduma uendelee mbele, kwenye amani ya maisha yako uendelee mbele, kwenye afya yako uendelee mbele, kwenye kila eneo kila mtu aendelee mbele. Hakuna kugota, hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi chini, endelea mbele. Na asubuhi Mungu akaniongeza mstari mwingine ambao unaambatana na haya, ni katika Mwanzo 26. Namaliza halafu nikombe mchungaji, utarudi hapa tuongoze tena kwenye kuomba. Jina la Bwana barikiwe. Mwanzo 26, Mungu anamwambia huyu bwana anaitwa Isaka. Mstari wa kwanza anasema basi ikawa njaa katika nchi mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Mstari wa pili, Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Sasa Mungu akaniambia neno hili kwa namna ambayo sijawahi kuiona siku zote. Mimi nasomaga hapo, sijawahi kuona hilo neno kama liko hivyo. Usishuke. Yaani Mungu akaniambia tumia neno usishuke. Mengine yote usishuke. Mwambie jirani yako usishuke. 2020 usishuke. Haleluya. Mungu akanipa kaneno kakuliambia kanisa, nimwambie kila mtu usikubali kushuka. Usishuke. Anasema mtu huyu anaenda, halafu Mungu anamwambia usishuke kwenda Misri. Nikagundua okay, kumbe kwenda Misri ni kushuka. Pata kitu kikubwa sana. Kumbe kwenda Misri ni kushuka. Misri ni mfano wa maisha ya dhambi. Misri ni mfano wa maisha ya kutokumcha Mungu. Misri ni mfano wa maisha ya mtu anaweza kufanya mambo Mungu hafurahi na mambo hayo. Kumbe kila unapofanya jambo linalofanana na Misri umeshuka tayari. Kwenye ulimwengu wa roho umetoka level moja uliyokuwa umeenda level ya chini ya hapo. Jina la Bwana barikiwe. Ukiingia kwenye ugomvi, level yako ya heshima kwenye ulimwengu wa roho na utukufu imeshuka level kwenda nyingine. Haleluya. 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 Ukiingia kwenye kukata tamaa umeshuka. Ukiingia kwenye zinaa umeshuka. Ukiingia kwenye chuki umeshuka. Kwa the more unavyofanya mambo ya Kimisri, maana yake unajiondoa juu na kwenda chini zaidi ya mahali pokuwa.
Nikagundua okay, imeandikwa kwenye kitabu cha Yona, wakati Yona alipoambiwa aende wapi wapi, Ninawi, akaenda Tarshishi. Biblia inasema alikuwa anashuka, akashuka kwenda Yafa, akashuka kwenda Merikebu. Haleluya! Kawa nashuka tu mpaka mwisho akamtupa chini kabisa kwenye kilindi, akashuka zaidi. Alikwenda kwa maisha ya kushuka. Sasa kuna Wakristo wengine kinachowafanya wasipokee utimilifu wa unabii na maneno hayo Mungu anazungumza ni kwa sababu wanaishi siku zote maisha ya kushuka. Wamejiingiza kwenye mwambatano wa matendo na tabia zinazowashusha. Baada ya kuwafanya wainuke wapande, wanashuka, wanashuka, wanaenda wanashuka, wanafanya vitu vinavyowashusha. Leo kakasirika, leo kagombana na fulani, leo hasalimiana na fulani, anashuka tu, anashuka tu. Leo haendi kwenye ibada, anashuka. Kwa hiyo kushuka, kushuka, kushuka. Mwisho watu nasema Mungu aliongea lakini hajatimia. Kumbe tulikuwa tunashuka. Mungu anamwambia usiposhuka nitakubariki kwenye nchi hii. Ye, ukishuka inakuwaje? Aliambia kaa hapo, baki kwenye position, usishuke, baki kwenye ngazi niliyokuweka, usikubali kushuka, usishuke. Haleluya. Naomba wakati tunasimama. Haleluya.